Kujichukulia sheria mkononi imewagharimu wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kufuatia kupigwa na kuuawa kijana mmoja juzi anayedaiwa kukanyaga bidhaa zinazopangwa kwenye barabara ya mabasi yaendayo haraka. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi limeendesha msako mkali ili kuwabaini waliohusika na kitendo hicho, jambo ambalo limewatia hofu wafanyabiashara hao na hivyo kushindwa kujitokeza kupanga biashara zao katika eneo hilo. Kamera ya Channel 10 imeangazia eneo hilo na kujionea hali halisi ambapo magari yamekuwa yakipita bila shida, huku wananchi nao wakipita bila bugudha yoyote ikilinganishwa na wakati biashara zilipokuwa zikiziba hata njia ya waenda kwa miguu.
Wajua kuna binadamu wengine watumia akili katika maisha yao, na kuna kitu kimoja kujitambua. Unajua kabisa unafanya biashara sehemu ambayo sio ruhusiwa, unajua kabisa hilo. Gari inapita, mtu unaambiwa sogeza biashara kidogo, mtu apite, matusi, kashfa nini.
Ni nzuri sana, na pengine kama ikiwezekana hali iweze kuendelea hivi, kwa sababu barabara hii ilikuwa inachakaa kabla ya muda. Mitaro inaziba kwa sababu ya uchafu. Wanaofanya kazi, wanaofanya biashara hapa walikuwa wazingatii usafi na nini.
Hapa kwa kweli sasa hivi hali ni mzuri, yani watu tunapita kwa raha kabisa, na wito wangu kwa viongozi wasimamie, yani hawa watu wasirudie tena kuendelea na shughuli zao katika eneo hili.
Channel 10 imezungumza na kaka wa marehemu ambaye amesema kwa sasa wanaendelea na taratibu za polisi na kesho wanatarajia kusafirisha mwili wa marehemu jijini Arusha kwa mazishi.
Bahati mbaya akagonga gari lilikuwa limepaki, basi hapo ndio gari yake iliposimama. Iliposimama gari yake wakaanza kumshambulia, kupiga gari na kupiga yeye, wakatoka na visu wakamchoma kisu, ndipo mdogo wangu.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mguruni amewataka wafanyabiashara hao kutorejea tena kwenye maeneo hayo kwani si rasmi kwa ajili ya biashara, lakini pia mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi yanatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Kimsingi ni kwamba sasa hivi ile mitaa haifanyiki, haitakiwi kufanya biashara. Kwa hiyo hawatakiwi kurudi tena kwenye zile biashara, wakafanye maeneo mengine ambayo tutawaelekeza maeneo pa kwenda, lakini sasa ile mitaa sio mitaa tena kuendelea kufanya hizo biashara.
Abbas Mlilapi, Channel 10.